Haya, Steve anajaza mpira ndani huku, gongwa kichwa lakini unakwenda nje. Na inakuwa goal kick. Ondoshwa kwenye hatari na Chona. Nafasi hiyo. Fanya kazi yake kiulinzi vyema kabisa. Haya, anaenda Msenda. Msenda fanya jaribio. Na hawa ni mashabiki wa Tanzania Prisons. Wanaweza kutazama, lakini mabadiliko yanafanyika kwenye kikosi. Anaumenya ule mpira kwenye box, ni kinaambiwa umefanyiwa madhambi Kisubi. Anarudisha mpira kama ulivyokuja, anaondosha ile cross. Muhilu. Hao ni walinzi. Malcolm Muhilu anafanyaje sasa? Jeremia Juma, Ismail Mpesa, jaza cross huku, akinakuwa nafasi hiyo Adil Buha. Elias Williams ajaribu Faisal, Jeremia Kisubi anafanya save, kinaambiwa mpira na kipenga cha Omar Mdoe kinasikika na kuhitimisha kipindi cha kwanza, na kinachosubiriwa ni kipenga cha Omar Mdoe, ndio hicho kimesikika kuashiria kipindi cha pili kuanza. Ni Tanzania Prisons ambao walisukuma goals katikati lile, shanyanyuliwa juu, lakini Mwadui anaweka kwenye umiliki sasa. Shawekwa ndani kuu, Musa Mbisa anafanya save ya maana. Ni kona ambayo Tanzania Prisons wanaipata. Ilipigwa foul ya moja kwa moja na Musa Mbisa kuonyesha umahiri wake wa kuondosha hatari kwenye lango. Anakwenda kupigwa kona hiyo na Steve Asangalusie. Jaza kona huku ndani, lakini inaondoshwa kwa kichwa. Bado kwenye lango la Mwadui, Kasimu Mdoe. Alala vyema William Ezekia Mwashilindi. Save nyingine ya Musa Mbisa. Haya, shajazwa kona huku ndani. Musa Mbisa ana punch ule mpira unakwenda mbali, lakini ni kona nyingine. Aishajazwa huku, lakini inaondoshwa kwa kichwa. Nafasi Faisal Rajab ondosha mpira kwenye Steve Asangolisie. Aishaekewa Steve, ameoverlap kwenye eneo la hatari sasa. Steve, goal kick. Vedastus nyanyua ule mpira huku, lakini unajibiwa kwa kichwa. Adil Buha anarudisha ule mpira ndani, lakini Musa anaupunch na kuondoa kwenye hatari. Shapigwa pinpoint pass huku nyepesi kwa nyanyua ule mpira, lakini bado kwenye umiliki wa Tanzania Prisons. Hii ni nyepesi kwa Musa Mbisa. Alfani Mbaruku anaondosha mpira kwenye hatari. Haya, nafasi hiyo Amri Msenda anaijenga juu kwa Hashim Mohamed, lakini asimama vyema Steve. Anakwenda kupigwa na Elias William. Tayari shajazwa huku ndani, anaondoshwa na Jumanne El Fadhili. Control vyema kabisa ile, lakini anahamishwa upande kwa kitafutwa Dennis Richard. Jeremy cheza na mpira pembeni kwa Dennis Richard. Haya, nafasi hiyo Dennis Richard, goal kick. Kuna mabadiliko yanafanyika. Anaitoka ni jezi nambari 27 Kasimu Mdoe, anaiacha pembeni kwa Buha. Jeremia Juma anaingia sasa. Jeremia Juma shaiacha kujuka, lakini urefu wa Musa Mbisa unasaidia na kwenda kunyaka ule mpira. Mabadiliko mengine kwa Tanzania Prisons, kwenda nje Adili Buha. Jeremia Juma sasa kwenye nafasi, anageuka vyema Jeremia, haoni wa kumpasia, anachofanya tenga ule mpira, lakini jaribio la Salum Kimenya linaishia kwenye mikono ya Musa Mbisa. Hamishwa kule juu, lakini anaambiwa Nurdin Chona.
Ucheza mpira wake Faisal, mpira unakuwa mkubwa ule unapita juu ya lango la Tanzania Prisons. Hiyo Mohamed Mkopi na haya kwenye nafasi sasa, Jeremia Juma set up yake kwa Muhilu inarudishwa ndani huku, nafasi hiyo Mkopi anashindwa kuipa uongozi Tanzania Prisons. Serabona ile bado mpira kwenye umiliki wa Mwadui na anaondoka sasa. Haya, Jeremia Juma bado mpira uko ndani ule. Jeremia Juma atafanya nini? Anaiweka ndani huku, anaondoshwa. Amri Msenda kwa upande wa Mwadui ndiye ambaye anakwenda nje na ameiacha pembeni sasa kwa Dennis Richard. Shangia Salim Aziz, lakini anafanya setup hiyo, tandika shuti kali, mpira unakwenda nje. Jaribio ondoka tena Tanzania Prisons, Kimenya shaiweka huku juu na anaondoka sasa Jeremia Juma. Majaribio ambayo na tano haelewi kikosi chake kinafanya nini uwanjani ikiwa anashindwa kutumia nafasi walizozitengeneza, na anaondoa ule mpira mpaka kwa Jumanne El Fadhili. Haya, wanaondoka sasa Tanzania Prison. Mkopi, Mohamed Mkopi anawatanguliza Tanzania Prisons, amemlambisha nyasi Musa Mbisa ambaye bila hajizi kwa pasi ya Jumanne El Fadhil anamkamua Musa Mbisa na anamweka chini Majidi Kibondile na anapasia mpira kwenye nyavu. Asanga Luisie kwenda kurusha ule mpira, lakini mashabiki wa Tanzania Prisons wakishangilia kwa kuzunguka uwanja. Mpira gwaride ndicho kinachofanywa na mashabiki wa Tanzania Prisons. Haya, wanaondoka sasa. Mkopi ishawekwa juu kwa Jeremia Juma, anarudisha ndani. Musa Mbisa anakwenda kukamata ule mpira. Sasa ni Wallace Kiango ananyanyua ule mpira juu hadi kwa Dennis Richard. Dennis save kali, Aisha jazo ndani, kuna Williams Kini anagongwa kichwa kwenye umiliki wa Tanzania Prison. Jumanne Alfadhili, uwanja wa Mwadui Complex. Kwa upande wa pili ni Mayanga ambaye anajaribu kupiga makofi na kurudisha hali. Wallace Kiango shamweka mtu chini. Aya, William jaza cross ile, anaondosha kwenye hatari Vedastus Mwihambi. Wanapata kona Mwadui. Shaijaza kundani na kwa nyepesi inaondoshwa pia na Salum Kimenya. Ni filimbi ya Omar Mdoe ambayo inahitimisha mchezo katika uwanja wa Mwadui Complex, na Mwadui wenyeji hali inazidi kuwa mbaya. Musa Mbisa ameinama na pengine hajui nini kinawatokea. Wamepoteza mchezo huu, Mwadui 0 Tanzania Prison 1.